Kaunti hiyo ya Kakamega wanasaka haki baada ya mwenzao kuuawa baada ya kupotea kwa muda. Mwendazake ambaye ni baba ya mtoto mmoja alipatikana akiwa ameuawa na mwili wake kupelekwa katika makafani ya Kakamega.
Ni mzazi.
Hali ituchukulie.
Familia hii inayosaka haki baada ya mwenzao kupatikana akiwa ameuawa katika hali ya kutatanisha na mwili wake kupelekwa katika makafani.
Sisi tuko na huzuni mwingi sana kupoteza mchomba wetu, mtoto wetu tumelelea yeye hapa kwa hii boma mpaka amekuwa mtu mkubwa kuanzia shule mpaka wakati huu.
Nilipata mtoto wangu amekufa. Sikuwa na lingine lenye ningelifanya, nilipata mtoto wangu amekufa. Na nilikimbia kufika hapa kuambia mtoto alikuwa kwangu na nimempata mochari, amefanya nini? Amekufa. Sina lingine.
Lukuru anawapigia mara ya pili, anataka kukuja wachukue hatua, waende waone ni nani wamuoje, wanajibu tushaua tayari, tushapeleka wapi? Polisi, tushapeleka mochari.
Kulingana na mamake Lydia Makungu, yadaiwa aliuawa kama mshukiwa wa wizi wa ng'ombe, huku mwendazake Godfrey Odunga akidaiwa kuwa mgonjwa wa akili na hivyo kupigwa na wasiomfahamu.
Mtu akiwa akili punguani lazima awe kusikilizwa na kuhojiwa. Sisi ambaye tuko wazee, tuko na watoto, wewe unafanya mnayo mtoto mwenzako wako akifanywa hivyo utasikiaje? Tukiwa watulivu kwa kulinda watoto wetu.
Amekuwa na stress ya mke kumwacha, kumbebea kila kitu na akamwachia mtoto. Sasa mimi nilichukua jukumu ya kuanza kukaa na huyo nikimtuliza kidogo. Nilimbeba nikampeleka hospitali, wakampa madawa, alikuwa anatumia madawa.
Kiongozi wa nyumba kumi amewarai wenyeji kutochukua tena hatua mikononi mwao, huku akikashifu mauaji hayo.
Na tunaheshima ile, tukutana na mtu usiku, mtu mmoja wawili, lazima tutashika, tumuoji, tupigie askari, tumpeleke police station, wajaribu kumuoji. Hatuwezi kuchukua majukumu ya kuchapa mtu, kuua mbio mbio haraka haraka, alafu baadaye mnasema poleni, wanatuambia sisi pole, hatukuwa tunajua. Na ili hali Lukuru amewambia msijaribu kuua ama kufanya chochote, fungeni makamba, pelekeni yeye wapi? Police station.
Hivyo ningesihi wananchi, mkiona mtu ambaye mmemshika, hoji kwanza ndio mpeleke kwa sheria, sheria ifate mkondo wake. Naomba wananchi tusichukuliwe sheria mkononi.
Henry Tende, LookUp TV.
Hali ituchukue.
Na